Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana, na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho. Utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Linah na DjSeven, DJ wa Harmonize, wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo, na of course unafahamu hilo kwa sababu wamekuwa wakionyesha huko social media, na Harmonize ndo mtu wa kwanza kabisa kipindi kile wanaingia kwenye mahusiano. Nakumbuka ilikuwa ni birthday akaweka wazi kwamba hawa wawili wanatoka kimapenzi, na tangu hapo wamekuwa wenyewe wakishare picha na vitu vingine vingi sana huko Instagram. Sasa leo Linah ameweka picha hii ambayo inamuonesha yeye na mpenzi wake DjSeven wakiwa kwenye tukio kama la ndoa, unaona? Alafu kwenye caption akaweka emoji ya kopa, akaweka na emoji ya kushukuru and then emoji ya pete, so, pete ya ndoa. So wengi wametafsiri kwamba inawezekana wawili hawa wamefunga ndoa ama tu ni music video ambayo inafanyika hapa.
Ya, yote yanawezekana, lakini ukiacha kwamba kazi inafanyika, lakini hawa tunaelewa ni wapenzi. Umeona eh? Ni mtu na mpenzi wake, so issue ya ndoa kwao ni kawaida, au kama ni kuvalishana pete za uchumba vile vile ni kawaida. Kwa hiyo yote yanawezekana, ikawa ni kazi au ikawa ni ndoa, lakini ukiangalia vizuri ni picha ambayo inaashiria ndoa, umeona eh? Lakini kwa upande mwingine labda pia ni kazi mpya ya Linah, maybe ameamua kufanya kazi na mpenzi wake safari hii, yani na yeye pia atokee katika kazi yake. So inawezekana yote mawili, ikawa ni kazi au ikawa ni ndoa.
Hebu angalia hii picha kule nyuma kama kuna mchanga.
Yeah.
Ni mchanga ni sehemu gani? Kama sehemu fulani ya ufukwe hivi, ila ni maeneo mazuri kidogo, is either hotelini, zile fukwe za hoteli na nini.
Yeah. Fukwe. Sio Zanzibar baba.
I don't know ni wapi, lakini you can imagine kwamba ni sehemu fulani ya ufukwe. So inawezekana vile vile ikawa ni music video, though wengine wametafsiri kama hiki kinachoonekana hapa ni ndoa, kwamba wameoana kimya kimya.
Yeah, inawezekana. Mimi nitafurahi kama ikiwa ndoa, kwa sababu tunaona ndoa zimekuwa chache, nasemaga kila siku hapa. Kwa hiyo unapoona ndugu yetu Seven na Linah wakioana ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa ndoa kwangu tukwa furaha zaidi, japo kama ikiwa ni kazi pia sio kitu kibaya vile vile.
Sawa, picha ni ngumu kuongea, lakini unaweza ukatafsiri vitu, ukawa na tafsiri mbalimbali ama tafsiri nyingi kutokana na picha, au vipi? So hii picha ina maana mbili, it's either music video ama kweli ni ndoa, kutokana na muonekano ambao tunauona hapa, kwa sababu alichokiandika Linah ameweka emoji ya pete, lakini anaonekana kama anashukuru, na emoji ya kopa. Kwa hiyo ni upendo, shukrani na ndoa, yaani shukrani ya ndoa. So inawezekana kwamba ana wimbo ambao unahusisha masuala haya ya kuoana, au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo amemchukua DjSeven kama video king kwenye hii video yake na wameposti hii picha. Kwa hiyo hii picha inawezekana ilipigwa location, ama kama ni ndoa basi ni jambo la kheri wanasema.
Yeah, kabisa. Ningependa unipe mtihani mmoja. Wewe hapo. Labda ukifikia wakati wa kuoa kwako ungependa nikufanyie nini yani kama ndugu yako?
Subiri ukifika nitakwambia.
Ungetamani tu niambie ili nijipange mapema, maana na najua ipo siku huko mbeleni mimi nitaoa.
Wewe utaoa. Unataka nikufanyie nini ukishakuja kuoa?
Sasa nimekuuliza kwanza wewe ungependa nifanyaje yani, nifanye nini kwenye harusi yako? Nikuletee zile keki zikae pale mbele ili kupendezesha ukumbi wa harusi.
Sijajua, ngoja nikimpata mtu wa kumuoa basi nadhani tutajadili hayo. Au vipi bana? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.